Njaa na kiu halisi ya Mungu inahitajika. Njaa na kiu halisi kwa ajili ya Mungu inahitajika. Nataka ni Mathayo sura ya 5 mstari wa 6 inasema, heri wenye njaa na kiu ya haki. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Mungu ameahidi hao watashibishwa.
Amen.
Na Mungu huwa hasemi uongo. Heri wenye njaa na kiu ya haki watashibishwa. Yohana 7:37 akasema, kila aonaye kiu na aje kwangu anywe. Aje kwangu, hawezi kukufuata yeye. Mungu hawafuatani, wewe ndio unamfuata. Kila aonaye kiu, bila ya kujali umri wako, bila ya kujali taifa lako, bila ya kujali jinsia yako, ukiwa na kiu kwa ajili ya Bwana, Mungu ameahidi atakushibisha na uwepo wake. Zaburi 42, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai, lini nitakapokuja nionekane mbele zako? Daudi anajaribu kujiweka wazi mbele za Mungu ya kwamba amegundua katika maisha yake kila anapokaa mbali na uwepo wa Mungu kuna mambo fulani hayaendi vizuri. Kwa anasema kwa sababu ya kugundua siri iliyoko katika uwepo wako, nafsi yangu kila mara inakuonea shauku, kama vile ayala ayatamanivyo maji ya mito, akiyaona mate yanaanza kumtembea kwenye kinywa chake, ndivyo na mimi ninavyokuonea shauku, e Mungu wangu. Kinachohitajika tupate watu ndani ya kanisa wenye kiu na shauku ya Mungu. Tukipata watu wenye kiu na shauku ya Mungu, hatutasubiri kuwapangia ibada ya maombi. Tutawakuta wako kanisani wanalia mbele za Mungu bila ya kulazimishwa. Lakini kwa sababu ya kupoteza kiu, ndio maana kuna watu wanasubiria wiki hii umepata muda wa kuomba Mungu, anamwambia si kanisani hawajatupangia ratiba ya maombi. Ujue mtu akikujibu namna hiyo, kiu kwa ajili ya Mungu haiko ndani yake. Namba moja, kukiwa na watu wa aina hiyo, wawe washirika, wawe ni wazee, wawe wanani, wakawa na kiu, Mungu huwa hajidhihirishagi mahali ambapo hajahitajiwa. If you don't need him, he also doesn't need you. Kama hauonyeshi kumhitaji, na yeye yani mnatoka paso, mnakaa kimya. Utaalamu Mungu yuko wapi sasa? Mbona tunapita kwenye haya matatizo? Lakini kumbe nafsi yako haimuhitaji, haina kiu. Kiu hii ninayoiongelea, unaweza ukawa umetoka shambani, umechoka, mwili umechoka, lakini kama hiyo kiu ipo, utaenda kuomba.
Amen.
Utaenda kuomba. Na mwili utakwambia kabisa sasa nimechoka, lakini the moment ukianza kuomba, nguvu itakayokushukia utashangaa. Na nataka niwaambie, maombi sio swala la kujisikia. Na leo ndo najisikia angalau naweza nikaomba kidogo. Leo najisikia. Maombi sio swala la kujisikia. Maombi ni maisha. Maombi ni maisha. Hauhitaji kusubiri kupangiwa sijui na nani, sijui kusoma neno la Mungu eti mpaka tupangie utaratibu. Kama una kiu, kukipatikana watu wawili wenye kiu, ukisoma historia ya uamsho wowote duniani, iwe ni Korea ya Kusini, iwe ni Marekani, iwe ni Ulaya, watu wachache waliokuwa na kiu na Mungu walitoa gharama ya kumtafuta Mungu mpaka akashuka kwenye hizo nchi.
Amen.
Ndio maana tunapata wamisionari kama hawa leo. Korea Kusini imewahi kuwa nchi mojawapo zilizokuwa na uamsho. Kanisa la kwanza la Kipentekoste lenye washirika wengi kuliko yote duniani lilikuwa Korea.
Lakini cha kwanza ilikuwa ni kiu. Namba mbili, hayo maandiko mengine kama unataka kwenda kusoma juu ya kiu, Zaburi 63 mstari wa kwanza hadi wa pili. Zaburi 63 mstari wa kwanza hadi wa pili kwa sababu ya muda. Lakini pia ukisoma Zaburi 14 mstari wa pili, Mungu anachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye. Jambo la pili, tukitaka uwepo wa Mungu ufanye makao, na hili naliongelea kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kama kanisa kwa ujumla. Nataka niwaambie kanisa sio hili jengo. Mnanielewa? Hili jengo ni jengo tu. Kanisa ni wewe ambaye unanisikiliza. Kanisa ni wewe kama wewe ambaye unanisikiliza. Ukiyafuata haya, yule akafuata vile na yule akafuata vile, tukikutanika hapa moto utakaowaka. Jambo la pili, watu wanahitaji kutengeneza mazingira ya utulivu kwa ajili ya kukaribisha ile presence ya Mungu, kupata muda wa kujitenga. Inamaanisha kuwa katika mazingira yasiyo na makelele ya namna fulani. Utulivu huu unaweza kuwa wa kijiografia kabisa, lakini pia unaweza kuwa ni utulivu wa kisaikolojia. Kwa maana gani? Watu wa Mungu lazima tuwe tunapata muda. Mke wako hayupo, watoto hawapo, marafiki hawapo, umebaki wewe peke yako na Mungu. Usipokuwa na huo muda, sahau kutembea na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Lazima upate wewe kama wewe. Kuna zile ratiba za kanisa, Jumatano, sijui, achana, mimi siongelee hizo ratiba. Hizo unatakiwa uhudhurie kama kawaida. Lakini mimi naongelea nje na hizo ratiba, wewe kama wewe na Mungu mnakabiliana, mnasikilizana, mnabadilishana mawazo. Tukipata watu wa namna hiyo, kila mmoja wetu akafanya hivyo, kutembea na uwepo wa Mungu katikati yetu kitakuwa ni kitu cha kugusa tu. Danieli 10 mstari wa 4 hadi wa 11. Danieli alitokewa na Mungu au Mungu alijidhihirisha kwake baada ya kujitenga, na tena yeye alikuwa pamoja na wenzake. Danieli 10 mstari wa 4 hadi wa 11, alikuwa kando ya mto Hidekeli alipotokewa na Yesu, na alikuwa na wenzake. Mnaweza mkatenga huo muda wa utulivu, haya mazingira kama kikundi, mkasema tunataka tuwe na retreat kwa ajili ya kumsikiliza Mungu. Au unaweza ukawa peke yako ukapata huo muda. Ufunuo 1 mstari wa 9 hadi wa 17. Yohana alipokamatwa baada ya kukatwa mkono wake wa mara ya kwanza, amini, baada ya kutupiwa kwenye pipa la mafuta yanayochemka, halafu hakufa. Wakasema huyu jamaa mbona staili yake ni ngumu. Wakasema ili tumkomeshe, tukamtupa kwenye kile kisiwa cha Patmo chenye wanyama wakali. Wakaenda kumtupa kule. Baada ya muda fulani wakaenda kuangalia, labda wataenda kukuta fuvu lake mahali. Wakamkuta jamaa yuko live anaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Wakakata mkono wake, wakarudi. Baada ya siku wakarudi kuja kuangalia waone kama anaendelea kuandika. Wakakuta mkono ulishaota, anaendelea kuandika sura ya 9 ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mwisho wa siku akasema huyu jamaa hatumuwezi. Alishamaliza na kuandika kitabu cha Ufunuo, wakamchukua wakamrudisha. Ndio maana Yohana alikufa katika kifo cha kawaida akiwa mzee. Huyu aliyeandika kitabu cha Ufunuo. Lakini alipopelekwa kwenye kile kisiwa cha Patmo, maana yake Mungu alimtenga ili akae peke yake. Hiki kitabu cha Ufunuo tusingekipata. Yohana asingeenda kisiwa cha Patmo ili Mungu apate muda naye mzuri. Tenga muda wa kuwa peke yako na Mungu. Tafuta huo muda, hata kama ni katikati ya usiku. Mmeshafanya ile ibada ya maombi ya kwenda kulala, ambao wakati mwingine tunaomba huko tunapiga nyayo. Mungu wa mbinguni, asante Yesu, asante sana Yesu, utulinde leo katika jina la Yesu. Amen. Haya watoto nendeni mkalale, mnaenda kulala. Achana na hayo maombi. Yakishamalizika hayo sasa, unaangalia muda wako kama saa 7, saa 8, saa 9 hivi unaamka. Wewe kama wewe Unapata muda wa peke yako na Mungu. Ukiishi hivyo, uwepo wa Mungu utauteka, utautengenezea mtego. Na jambo la tatu na la mwisho, au niongezee labda Luka sura ya 9 mstari wa 28 hadi wa 36. Luka 9:28 hadi 36. Yesu alipobadilika sura mbele ya wanafunzi wale watatu, Yakobo, Yohana na Petro, walikuwa wamejitenga. Yesu aliwachukua Yakobo, Yohana na Petro wakaenda mlimani faragani. Kwenye Luka inaeleza vizuri kwamba walienda kuomba. Na katika yale maombi, kwa sababu Yesu alipiga maombi ya masafa marefu. Ukisoma kwenye Luka inaeleza vizuri, alipoomba kwa muda mrefu, kina Petro wakachoka, wakalala. Walipolala wanaamka hivi, Yesu ameshabadilika sura, alafu wanaona na watu wengine, Musa na Elia. Na of course uwepo wa Mungu ukishajidhihirisha, hauhitaji utambulisho, huyu ni Elia, huyu ni Musa. Wenyewe utakutambulisha. Wao wenyewe walitambua huyu ni Musa, huyu ni Elia. Ndio Petro akakurupuka, ametoka usingizini. Ogopa kulala kwenye ibada, ogopa kulala. Akakuta mchungaji anamalizia, nani atatusaidia milioni 3 iliyobaki? Akakuta mtu alikuwa kwenye usingizi, akakuta mchungaji anamaliza kutangaza hivyo, yeye ndio akanyosha mkono, watu wakampigia makofi. Kumbe haelewi anachonyoshea mkono. Anakuja kuambiwa milioni 3 ndio utatutolea wewe. Ha, tena. Kwa hata Petro akakurupuka, Yesu, ni vizuri sisi tuko hapa, tujenge vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kingine sijui cha Musa, kingine cha Elia. Alafu wao wakajisahau, sijui wao wakaa wapi. Mambo ya kukurupuka. Matati Yesu anaomba, Yesu akabadilika sura yake. Maombi huwa yanabadilisha. Ukiwa mtu mwenye maombi, maisha yako lazima yabadilike. Kama unaomba maombi ya kumaanisha, maisha yako lazima yabadilike. Uzinzi lazima ukuache, umbea lazima ukuache, unafiki lazima ukuache. Maana maombi yanabadilisha. Walikuwa wamejitenga. Ukisoma pia Wafalme wa Kwanza 19:9 hadi 10, Elia alitokewa na Mungu akiwa pangoni, yuko peke yake. Na kabla ya pale akala chakula, akatembea siku 40 kwa nguvu ya hiyo chakula, kwa mguu mpaka akafika kwenye lile pango akiwa peke yake. Ndipo Bwana akamtokea, uwepo wake ukajidhihirisha na akaweza kusikia Mungu akisema naye. Cha tatu na cha mwisho, mtanisaidia kutafsiri hii. Cha tatu kwenye Kiingereza inakuja vizuri, consistency. Consistency. Kama ni maombi, maombi ambayo yako consistent, yani maombi endelevu. Kama ni maombi haukatishi katishi, eti unafunga siku mbili kavu, inapita miezi 10 ndio unayarudia tena. Hapa hakuna consistency. Unasoma neno wiki hii siku moja kwa dakika 10, alafu tena unasubiri miezi 5 inapita mpaka Biblia inashika, ukija kuishika mpaka ufanye hivi kwanza. Hamna consistency hapo, hamna uendelevu hapo, hamna uendelevu. Nataka nikwambie, soma historia ya wowote wale ambao wamekuwa wakisimama akinyosha mkono namna hii. Soma historia za kina Moses Kulola, soma historia za kina Benson Idahosa. Walikuwa ni watu ambao maombi yalikuwa ni maisha yao, sio kitu cha mwezi mmoja unaacha. Na uwepo wa Mungu sasa, ili uweze kufanya makao tena, huu ndio ufunguo. Iko hivi, ukiomba leo sana, Mungu anaweza kujidhihirisha kwako kwa muda huo. Baada ya dakika chache lile wingu linasambaa. Ni kama vile mvua ambavyo wingu linaweza likajikusanya, baada ya muda linatawanyika. Ndio iko hivyo. Lakini kama una consistency, una hali ile ya uendelevu, kama ni maombi, yani yakawa ni maisha yako. Yesu alishatupa kipimo, kwa siku ilisipungue saa moja. Kwa siku lisipungue saa moja. Lakini unaweza ukaenda zaidi ya pale.
Consistency. Na hicho ndicho ambacho watu wote ambao Mungu ametumika nao kiasi kwamba wengine akiingia, kwa mfano siku moja Benson Idahosa alikosea kuingia mlango wanaotakiwa kuingia watumishi, akaingilia kwa washirika. Wakati anapita hivi katikati ya washirika, kila alipopita walikuwa wanaanza kunena kwa lugha, hata hajasema neno lolote, anapita tu hivi, anapita tu namna hii, watu wanaanza kulipuka kunena kwa lugha, anapita anaenda kukaa kwenye kiti chake. Ili ufikie hiyo level, consistency kwenye kumtafuta Mungu, yani akawa ni maisha yako.
Amen.
Kathryn Kuhlman siku moja akakuta mlangoni pa kuingilia pameshindikana, hawezi kuingia, akapita mlango wa jikoni. Alipopita, akawaomba wenye hoteli ambao walikuwa wanafanyia mkutano aingilie hata mlango wa kule jikoni ili akatokezee ukumbini. Alipoingia kwenye mlango akawakuta wapishi wengine wanakatakata vitunguu, sijui wengine wanakaanga pale. Kila aliyekuwa akimsogelea anakula mweleka under the anointing of God.
Amen.
Ili ufikie hapo, consistency inahitajika, consistency inahitajika, uendelevu. Kama ni kusoma neno, uwe mtu wa neno siku zote. Kama ni kuomba, iwe ni kitu ambacho sio cha zimamoto. Consistency. Matendo sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 4. Ni baada ya shida iliyotokea ya jinsi ya kuhudumia wajane, kina Petro yani kukatokea malalamiko yakapelekwa kwa mitume. Kina Petro akasema, jamani, naomba msituharibie consistency, msituharibie ile hali ya uendelevu. Sisi tunajua siri ya miujiza hii mnayoiona. Tunamwambia tu mtu kiwete, nyanyuka kwa jina la Yesu, nyanyuka. Ni sina fedha wala dhahabu, lakini kile nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, nyanyuka. Hiyo siri tunaijua, iko kwenye consistency. Akawaambia haitafaa sisi. Akasema basi ndugu, chagueni watu kwa mstari wale 12 wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema na wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu. Unanielewa? Sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Hiyo ndio kazi yetu, na hapo ndipo siri yetu iko pale.
Amina.
Wachungaji wenzangu mlioko hapa, kazi yetu ni kuomba na kulihudumia neno.
Amen.
Lakini ukijikuta kwenye wajane kugawa mahindi, na wewe upo mchungaji kwenye wakati hiyo ni kazi ya kishemasi.
Shemasi.
Kina Petro waligundua hiyo siri, hapa tutapotezewa dira.
Kabisa. Kabisa.
Zaburi 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku ngapi?
Siku zote.
Siku zote. Anaongelea consistency, kudumu katika hicho unachokifanya. Chochote kile ukikifanya kwa uendelevu lazima kikutoe.
Amina.
Ukifanya biashara ya nyanya kwa uendelevu mpaka wilaya nzima inakufahamu kwamba hapa ukitaka kupata nyanya nzuri nenda kwa fulani, yani mpaka watu walishaambizana, utajikuta hiyo biashara inakutoa. Consistency. Nadhani hilo ndio andiko la mwisho. Yesu na jamani, haya mambo ninayoyaongelea, Biblia inasema enendeni kwa Roho. Tunatakiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kabla Yesu hajaomba zile siku 40, Biblia inasema akijaa Roho Mtakatifu, akijaa Roho Mtakatifu akaongozwa kwenda nyikani, akukurupuka. Ndio maana umesikia mtu ameenda kuomba alafu anarudi anakufa.
Kuna mambo tunahitaji kuongozwa na Roho. Kwa Yesu akijaa Roho Mtakatifu ndio akamuongoza kwenda kuomba. Ndio maana alizikata hizo siku 40 hali wala kunywa. Wakati mwanaume asipokula ndani ya siku 7, Israeli anapita naye anakula naye sahani moja. Lakini Yesu akazikata siku 40. Kwa nini? Nyuma yake kulikuwa na Roho Mtakatifu ameuhuisha mwili wake uweze kukaa hizo siku zote bila kula chakula. Musa alikata siku 40. Baada ya kukuta jamaa wanaabudu sanamu, akaenda kukata tena zingine 40 mpaka anarudi, kwa sababu ya kukaa mbele za Mungu kwa muda mrefu, mpaka uso wake ulishabadilika, ulishapata mng'ao wa mbinguni. Kulikuwa na uwezesho. Haya mambo yana neema yake, kuongozwa na Roho. Sasa Yesu amemaliza zile siku 40, lakini utasoma mahali pengi, kila akimaliza kufanya huduma mlimani tena. Jamani, Yesu si uliomba siku 40, unaenda kutafuta nini tena? Wengine tukifunga siku 3, yaani ndio unajawa na kiburi. Siku 3 tu umekata siku 3 kavu, yaani unajiona sasa wewe ndio. Baada ya hapo hata unyenyekevu tena hamna, kumtafuta Mungu tena hamna, maana eti una assume yale maombi ya siku 3 bado yanafanya kazi. Lakini Yesu pamoja na kukata hizo 40 bado kila akimaliza huduma mlimani. Wakati mwingine anaamka asubuhi na mapema kabla hajaenda kwenye huduma mlimani, anakaa faragha peke yake. Ndio maana naambia consistency. Maana Yesu alikuwa anatafuta consistency kwenye hicho kitu, na ndicho alichokuwa anawafundisha mitume, na ndio maana hata wao walipotaka kuchanganywa na watu wakawaambia, ehe, msituchanganye sisi, kugawa msaada kwa wajane na nini, hiyo sio kazi yetu. Kuna flow fulani mtaikata. Sisi tunajua tunahitaji kudumu kwenye kusali, lakini pia na kulihudumia neno. Walijifunza kwa Yesu. Ili kanisa tukitaka tufike mahali watu wanaopita hata pale njiani tu, wakifika hapa wanasikia harufu ya Mungu, tufanye haya mambo matatu na Mungu atawavuta watu kuwaleta hapa. Nilitaka kusahisha kidogo kilichosema kwenye risala kwamba ili jengo sasa litawavuta watu waje kwa Yesu. Nadhani Biblia inasema anayewavuta watu waje kwa Yesu ni Mungu. Na ndio maana nawarudisha kwenye mstari. Mkitaka watu waje kwa Yesu, ndio wanaweza. Kama miaka ile ya 80 makanisa ya Pentekoste yalijaa kwa sababu ya misaada ya nguo. Yaani watu waliokoka wa Finnish wa missionary walikuja na approach ya kuleta nguo na nini na nini na nini. Kwa watu walijaa kwenye makanisa kwa sababu ya makoti na mengine. Wachungaji walikuwa wanaleta nguo za kike. Sasa hizo nguo ziliwavuta watu wengi sana wakajaa kanisani. Matokeo yake kilichotarajiwa kionekane ndani ya kanisa kikakosekana, mpaka ilipoanza kuhubiriwa injili ya kweli, sasa ndio majitu yakaanza kuokoka kikweli kweli. Injili ya kweli, tuhakikishe uwepo wa Mungu umeshuka, huo ndio utawabadilisha. Hicho kitakuwa ni chambo kwamba ameona jengo zuri la kanisa, nadhani hawa watu wanajielewa, anaamua kuja hapa. Akifika hapa kuna moto ulishawashwa wa kimungu, akiingia ndani yake, akiingia kwenye hili jengo, kwa sababu kuna moto kama vile ilivyokuwa kwa Samueli na Daudi. Watu walikuwa wakikaribia lile eneo wanatekwa na ile presence, wanatekwa na ile hali, mitazamo yao inatekwa, tabia zao zinatekwa, wanajikuta wako sehemu, wanajikuta wana utamaduni ule ule walioukuta pale, wanajikuta wana mtazamo ule ule waliokuta ndani ya lile wingu. Hata hapa tunachotakiwa cha kuchunga ndani ya kanisa, kama vile mchungaji Askofu alivyosoma lile andiko, moto usizimike madhabahuni. Moto ukiwa unawaka, manake uwepo wa Mungu ukiwa umejidhihirisha nyakati zote, huo ndio utawabadilisha watu.